Habari ya wasaa huu mpenzi mtazamaji wa Busokelo TV, karibu katika makala yetu ambayo leo itaangazia kilimo cha strawberry kilivyoleta mapinduzi ya kilimo cha matunda Tanzania. Kilimo cha strawberry kimekuwa kichocheo cha kuvutia katika sekta ya kilimo nchini Tanzania. Matunda haya madogo yameleta fursa kwa wakulima na kusaidia kuboresha mapato na lishe katika maeneo mbalimbali. Hapa tutachunguza jinsi kilimo cha strawberry kimebadilisha mandhari ya kilimo nchini Tanzania. Zao la strawberry liko sokoni lenye tija kutokana na mahitaji yake ya juu. Wakulima wanaweza kupata mapato mengi kutokana na bei nzuri sokoni. Kilimo cha strawberry kimeongeza aina ya mazao yanayolimwa nchini. Hii husaidia kuvunja utegemezi kwenye mazao machache na kuchangia kwenye usalama wa chakula. Zao la strawberry inaweza kulimwa kwa njia ya ushirika na kwenye ardhi ndogo. Hii inawezesha wakulima kupata faida kubwa kwenye eneo dogo la ardhi. Matunda ya strawberry yana virutubisho muhimu kama vitamin C, nyuzinyuzi na madini. Hivyo kilimo cha strawberry kinachangia kuboresha lishe ya watu.
Naitwa Buluda Tinala Luvanda, ni mkazi wa mtaa wa Ituha, kata Ilomba, wilaya Mbeya mjini, mkoa ni Mbeya. Ni mkulima wa mazao ya bustani ikiwemo strawberry, mboga mboga na matunda ikiwemo maparachichi, kila aina ya zao ambalo linahusiana na bustani. Kwa hiyo mimi hizi shughuli ni shughuli ambazo ninazifanya toka mwaka 1990. Kwa hiyo mpaka leo hii ndizo ambazo zimenifanya niishi hapa mjini, ndizo ambazo zimenifanya nisomeshe, ndizo zinazonisaidia shughuli mbalimbali ambazo zinanihitaji nipate kipato, nitimize wajibu ambao unani. Jambo ambalo lilinifanya ni ili zao niliweke kipaumbele. Kwanza ni zao geni, alafu pia niliona kidogo angalau lina kipato. Kama umelihudumia vizuri, umelitunza, lina kipato ambacho si haba sana kwa kukizi mahitaji ambayo yananikabili. Kwa hiyo ndio maana na mimi nililichagua hili zao kwamba acha nilishupalie hili baada ya kuona kidogo linafaa kwa mahitaji yangu. Katika kilimo hiki baada kulianza hiki kilimo kwa shamba mnaloliona sikuanza lote, kwa sababu kwa kipindi hicho ninapoanza mtaji wa ununuzi wa miche ilikuwa ni gharama sana. Maana kwa kipindi hicho mche mmoja ulikuwa unauzwa shilingi 1500. Nilianza na kipande kimoja hiki ambacho kikiwa na miche kama 2500. Na baadaye nikaja nikaongezea tena 2500 nikawa na 5,000. Katika kuwa na 5,000 kipande hiki kimoja cha shamba kina miche 5,000 na upande mwingine 5,000. Kwa hiyo jumla hapa nina miche 10,000. Kwa hiyo katika ukubwa huu wa shamba naweza nikazungumzia labda kwenye upande wa mavuno. Kwenye upande wa mavuno hapa, kama nimetunza vizuri sipungui kutoa kilo 50 upande mmoja. Kwa hiyo jumla pande zote mbili natoa kilo 100. Na kila kilo katika biashara, kila kilo tumeuza kidogo bei ya chini ni shilingi 2000, 2000, 3000. Lakini kama tumeingia kwenye soko zuri ambalo ni nayo hii ni kwa sababu tu tunakutana na wanunuzi. Hii 2000 tunakutana na wanunuzi ambao wanatulalia. Kiujumla soko kwa sasa hivi kidogo linatusumbua. Ni soko tu la kutafuta tafuta. Kwa hiyo utakuta tunauza 2000, 3000. Kwa hiyo katika kuuza shilingi 3000, nafikiri katika hesabu hiyo katika kilo 100 unaelewa kwamba naweza nikawa napata kilo kwa kilo napata kiasi gani. Nafikiri kitu kama 300,000.
Kwa mchumo mmoja. Na kwa wiki unaweza ukachuma kama mara mbili. Na kama zimechanganya sana unaweza ukachuma hata mara tatu. Kwa maana hiyo kila wiki naweza nikapata 900,000 au 600,000. Lakini hiyo nimezungumzia ni pale endapo hili zao umelitunza vizuri. Mimi hapa nimezungumzia hivyo ni pale kama umetunza vizuri. Maana changamoto nilionayo mimi hapa ambayo sifikii hapo ni changamoto ya maji. Maji ndio yananitesa sana. Maji haya tunatumia ni ya Mbeya Uwasa. Na Mbeya Uwasa ukishatumia sana unakuta kipato unachokipata ni kidogo kuliko matumizi ambayo umeyatumia, na mtaji ambao umetumia ni mkubwa kuliko kipato unachokipata. Kwa hiyo hata hivyo ninapomwagilia, hata mlivyoona nimemwagilia hapa, namwagilia yani kwa kuibia ibia kwamba nisiingie kwenye gharama kubwa sana ya maji. Kwa hiyo nimejamba kiujumla tunawapata kwenye, huwa tunakutana nao kwenye mashamba darasa ambayo yameandaliwa. Kuna demo ambazo wameshaziandaa kwa ajili ya kutufundishia. Wamechagua katika maeneo fulani ambayo ni ya wakulima kama sisi wenyewe. Kwa hiyo kunakuwa na shamba mojawapo ambalo kwa ajili ya kutufundishia. Kwa hiyo hawa bwana shamba wanatoka serikalini, wanakuja pale, wanatupa elimu, wanatufundisha namna ya kupanda, jinsi ya kuziweka nafasi, namna ya kuhudumia zao lenyewe, namna ya kupaki, na ikipendeza zaidi wanatuambia hata namna ya kutusaidia endapo soko litakuwa labda linasumbua kidogo. Baada sasa ya kuona sasa kukutana na changamoto hizi za wafanyabiashara, nimejitahidi kutafuta kila aina ya mbinu mbadala kwamba nifanye nini. Ni zao sasa nalima. Je, litakuwa zao la kuozea shambani? Ni lazima hili zao baada ya kuanza kukomaa nini, ni lazima nilitoe shambani ili lipelekwe sokoni. Sasa masoko ndio kama hayo, kama ninavyosema yanasumbua. Njia mbadala nikabidi nilazimike tu sasa kuchuma tunda, kuweka kwenye vikontena na kuanza kuzungusha mitaani. Lakini nako huko mitaani bado ni changamoto. Huwezi ukauza tunda ukalimaliza kwa wakati mmoja. Kwa mfano, nimechuma kilo 50. Unaweza ukute nauza kilo 30, hizi 20 unakuta zimerudi hapa nyumbani. Na hapa nyumbani sina mashine ya kusema labda naweza nikakausha, sina chochote kile.
Kwa kuhitimisha, kilimo cha strawberry kimeleta mabadiliko chanya katika sekta ya kilimo nchini Tanzania kwa kuongeza mapato, kutoa mazao mapya na kuboresha lishe. Matunda haya yamechangia maendeleo katika jamii za wakulima. Hata hivyo, kuna haja ya kuendelea kutoa elimu kwa wakulima kuhusu mbinu bora za kilimo na uhifadhi ili kufikia matokeo bora zaidi. Mwandaji wa makala hii ni Ipiana Samsoni na msimulizi ni Rebecca Kinyunyu. Kwa heri hadi wakati mwingine. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Busokelo TV.